Sasa hivi niko njiani Uhuru Stadium, Stadium ya Taifa. Ubalozi wa India wanafanya sherehe kwa siku ya yoga duniani. Ilikuwa tarehe 21 na leo ni 23. Ni mapema sana, ni kama saa 1:15 sasa hivi. Imeanza mapema sana, nimechelewa kidogo lakini ni kawaida. Jana usiku nilitaka kulala mapema, kupumzika kidogo, lakini ilienda kama hii. Lakini karibuni sana. Vlog hii ni kuhusu ya kufanya yoga hapa Dar es Salaam. Na yoga ni faida gani?
Ni faida nzuri ya kufanya mazoezi, kuimarisha misuli.
Sawa. Haya, unaweza nionyeshe pose moja ambayo umejifunza?
Yes.
Yes.
Oh, safi sana. Umejifunza nini kuhusu ya yoga leo?
Kujifunza mambo, yani kuimarisha mwili wako, kuwa kia sana na mwili wako, kutunza, kufanyia mazoezi mara kwa mara ili uwe mwepesi, na kufanya mazoezi mwili wako unakuwa unapungukiwa na magonjwa, mfano magonjwa ya mgongo. Ukifanya ukiwa unanyosha mgongo kidogo unakuwa inastuka, mishipa inakuwa iko imara.
Yoga tumejifunza kwamba ukifanya yoga unakuwa mkakamavu kwenye mwili, yani mwili unakuwa upati magonjwa, unakuwa una nguvu. Ndio nilichojifunza.
Na sasa hivi nipo kwenye gari. Niko njiani mjini. Leo naenda kufanya darasa la yoga. Naenda kila Alhamisi. Ni mbali kidogo lakini nampenda sana mwalimu wangu kwa kufundisha yoga. So inabidi niende. Lakini shida kufika kule ni foleni. Na sasa hivi nipo hapa. Hapa hapa Dar es Salaam kuna sehemu chache ambao unaweza kwenda kujifunza yoga. Mimi napenda kwenda hapa hapa mjini, inaitwa Seaview Yoga. Halafu ni sehemu nyingine Masaki inaitwa Mukti Yoga. Lakini sasa hivi nitakuonyesha darasa hapa.
Mukti is a yoga wellness center where we run yoga sessions on a regular basis, finding the balance between mind, body, and spirit. We have a diverse group of teachers and a diverse session classes and yoga sessions that happen regularly.
Natumaini umeenjoy kuangalia vlog yangu ya 9 kuhusu ya kufanya yoga hapa Dar es Salaam. Mpaka wakati mwingine. Leo naenda madarasa.
No, yani leo.
Naenda kwenye darasa.
Kwenye darasa.
Darasa.
Kwenye rooftop ila Ijumaa. Kituo. Karibuni sana. That was okay?